Aliyewahi kuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Upendo Peneza ametoa siri ya kuhama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, akidai ni kutokana na baadhi ya viongozi wa upinzani kuwa wasanii na wajanja. Amesema viongozi hao hujinadi kwa wananchi kuwa wanapigania wawe na maisha bora, lakini ukweli ni kwamba wanajipigania kwa maslahi yao binafsi. Akizungumza Machi 10, 2024 katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na CCM Geita kwa ajili ya kumtambulisha kwa wananchi na wanachama wa chama hicho, Peneza amesema hawawezi kuendelea kuwa kwenye chama chenye watu wanaojiingiza kuwapigania wananchi, lakini pia wapo maslahi yao binafsi. Akizungumzia madai hayo, katibu wa Chadema mkoa wa Geita Deo Simaya amesema kuwa hashangazwi na kauli kama hizo kwa kuwa ameshazoea kutolewa na watu wanaokihama chama hicho. Amesema viongozi wanaoitwa wasanii na Peneza ndio hao hao wanaimbua akiwa kijana na kumuingiza kwenye ulimwengu wa siasa hadi kuwa mbunge. Mimi ni Ezekia Mtewele, tazama hapa namna ambavyo Peneza akiwa anatoboa siri kukihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Wengi mmekuja hapa mnatamani sana kujua kwa nini Upendo kahama Chadema. Wengi wanatamani sana kujua, lakini ndugu zangu wa Geita, naombeni niwaambie, na mimi nimekuwa mkweli kwenu hata kwa mambo ambayo nilipaswa nisiwe mkweli. Kulikuwa kuna jambo hapa Geita la masuala ya Magwangala yalipigiwa kelele sana, mimi niliyapinga, pamoja na kwamba vijana wote wa Geita mmehamasika, mimi niliyapinga. Nilichagua kuwa mkweli na nimechagua kuwa mkweli wa nafsi yangu kwa sababu sitaki niwatumie na sitaki mtu mwingine kwa kutumia sauti yangu awatumie. Nimeamua kwa nafasi yangu mimi mwenyewe niondoke, niondoke. Viongozi wa Chadema ambao wanajua nitatumia mdomo wangu kutokana nao, sitafanya hivyo kwa sababu Upendo sio wa matusi tangu zamani. Sijawahi kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sijawahi kutukana mtu. Kampeni zangu nimefanya kampeni safi, sijawahi kutukana mtu. Hata leo sitawatukana wao, na wanataka kweli niwatukane leo kwenye mitandao wanasema Upendo anajiandaa kuwatukana viongozi. Ni watukane ya nini? Ukweli wangu wote wa mambo mnayoyafanya nimeishawaambia, hamuelewi. Niwe jiondokee, nitukane mtu anayeshindwa jamani? Nipeleka wenyewe shimoni, mimi niwatukane eh? Siwezi kufanya hivyo. Kuwatukana Chadema ni sawa sana kusukuma mlevi shimoni. Siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo na sitafanya. Na vile vile, pamoja na mapungufu yao yote, bado kuna viongozi nao waheshimu. Pamoja na mambo yao yote nao waheshimu sana, lakini hatuwezi kukubaliana kwenye jambo la kuwa wasanii hivi tunawadanganya wananchi, tunawapigania, kumbe tunajipigania. Huko siwezi kuwepo, huko siwezi. Ndugu zangu, mimi sitawatukana, sitawasema. Nilivyokuwa ndani ya taasisi nimewaambia yote. Kama hawakuweza kunisikia huko, hawatanisikia leo, hawatanisikia leo. Kwa hiyo wabaki hivyo hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan angependa kuwa na upinzani imara, watu wanaoweza kuikosoa serikali. Sasa ni wajibu wao wajikosoe, wajisaishe, ni la kwao hilo, wasipofanya hayanihusu vile vile.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.